أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم Muhammad وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. من كلام أمير المؤمنين صلوات الله وسلامه عليه: احمل نفسك من أخيك عند صرمه على الصلة، وعند سدوده على اللطف والمقاربة، وعند جموده على البذل، وعند تباعده على الدنو، وعند شدته على اللين، وعند جرمه على العذر، حتى كأنك له العبد وكأنه ذو النعمة عليك، وإياك أن تضع ذلك في غير موضعه أو أن تفعله بغير أهله. صدق أمير المؤمنين. Amir al-Mu'minin akimwambia mwanawe Imamu al-Hasan, anamwambia kwamba ifanye nafsi yako ni kipimo, mchukulie ndugu yako pale anapokukata wewe muunge. Ndugu yako akiwa mbali na wewe, wewe mkaribie, akijitenga wewe kuwa naye. Lakini pale anapokuwekea kizuizi wewe kuwa karibu, anapokukimbia wewe mkaribie. Lakini wa inda jumudihi ala albadhli, yeye akikufanyia ubakhili wewe mpe, wewe akikunyima wewe mpe, akikuzuilia wewe mpe. Wa inda tabaudihi ala dunuwi, akikaa mbali na wewe, wewe mkaribie. Wa inda shiddatihi ala lin, yeye akiwa mgumu wewe kuwa mlaini, yeye akiwa na kibri wewe usiwe na kibri, ndugu yako. Wa inda jurmihi ala aludhri, lakini anapofanya makosa basi wewe mpe udhuru, mjalie kwamba huyu ameteleza, huyu amekosea, huyu pengine amefanya hivi hajui, mpe udhuri. Hatta kaannaka lahu abdu wa kaannahu dhu ni'mati alaik, wewe kuwa dhalili kwake kama vile wewe ni mtumwa wake, kama vile wewe ni mtumishi wake. Haya ni mafunzo ya Ahlul Bait. Lakini mwisho Amir al-Mu'minin, nukta muhimu hii, anamwambia mwanawe wa iyyaka an tadha dhalika fi ghairi mawdhi'ihi. Lakini haya yote haya anaambiwa Imamu Hasan, ole wako usije ukayafanya haya kwa yule mtu ambaye hastahiki kufanyiwa hivi. Wa iyyaka an tadha dhalika fi ghairi mawdhi'ihi wa an taf'alahu bighairi ahlihi. Mambo haya yote kuwa laini kwa yule ambaye anakuwa mgumu kumpa aliyekunyima. Amir al-Mu'minin haya yote anasema uyafanye kwa yule anayestahiki kufanyiwa hivi. Kuna wengine hawastahiki kufanyiwa hivi. Kuna wengine yanawafaa yale maneno mazuri anayosema mwenyewe, at-takabbur lilmutakabbiri ibada. Kuna maneno mengine anasema kwamba kufanya kibri kwa yule mtu mwenye kibri ni ibada, si udhalili. Kwa hiyo insha Allah tuangalie nani tunamfanyia heshima na nani hastahiki kufanyiwa heshima. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.